Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumanne ya Januari 23 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Aureus Mtoe, karibu. Mwenyekiti wa shirikisho la wachimbaji wadogo wa madini John Bina amesema Tanzania hakuna masoko rasmi ya uuzaji wa madini, jambo ambalo linachangia kukosekana kwa bei elekezi na kuchangia ukwepaji kodi. Bina ameyasema hayo wakati akitaja changamoto nne ambazo ni mitaji, masoko ya uhakika, uchimbaji na tozo zisizo rafiki zinazoikabili sekta ya madini licha ya kuwapo kwa mafanikio mengi yanayopatikana katika sekta hiyo. Ameyasema hayo leo katika mkutano wa wachimbaji, wafanyabiashara na wadau wa sekta ya madini nchini uliofanyika jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na Rais John Magufuli. Kamati ya Haki, Kinga na Madaraka ya Bunge imemaliza kazi ya kumhoji mbunge wa Kawe Halima Mdee. Hata hivyo, uongozi wa bunge umewaeleza waandishi wa habari kwamba mwenyekiti wa kamati hiyo Emmanuel Mwakasaka leo hawezi kuzungumza na vyombo vya habari. Mdee alianza kuhojiwa na kamati hiyo saa 5:03 asubuhi na kumaliza mahojiano hayo saa 7:28 mchana. Mbunge huyo amefika mbele ya kamati hiyo ikiwa ni siku moja baada ya kamati hiyo kumhoji jana mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Profesa Musa Asadi, wote wakituhumiwa kusema bunge ni dhaifu. Watetezi wa haki za binadamu wamemtaka mkuu wa jeshi la polisi Tanzania IGP pamoja na waziri wa mambo ya ndani waingilie kati sakata la watuhumiwa watano waliofanyiwa ukatili, kuteswa na kushikiliwa kwa muda wa siku 15 wilayani Ngorongoro bila dhamana wala kufikishwa mahakamani. Tamko hilo limetolewa leo Januari 22 na Kituo cha Haki za Binadamu Tanzania pamoja na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania, huku wakilaani vikali ukatili uliofanywa na jeshi la polisi wilayani humo. Mtafiti kutoka LHRC Tito Magoti ameitaka serikali na uongozi wa juu wa jeshi la polisi kuchukua hatua kali dhidi ya askari waliohusika ukatili huo ambao ni kinyume na haki za binadamu.
Awajibishwe, awawajibishe askari wote waliohusika katika ukatili dhidi ya raia hawa watano wa Loliondo. Lakini pia mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania IGP Afande Simon Sirro pamoja na waziri wa mambo ya ndani waingilie kati swala hili la kuteswa watuhumiwa huko Loliondo na maeneo mengine ya nchi.
Na mtazamaji, tumalizie kwa kupata habari za michezo na burudani, ambapo nasema kocha wa Gor Mahia ya Kenya Hassan Oktay amesema wamekuja Tanzania wakiwa na lengo la kutoa tena ubingwa wa SportPesa Cup. Gor Mahia ambao ndio mabingwa watetezi wataanza kutupa karata ya kwanza kesho kwa kuikabili Mbao katika mchezo utakaoanza saa 8 kamili mchana katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, kwa habari hiyo ya michezo tunakuwa tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kuzipata habari hizi zitafute katika magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea mitandao yake ya kijamii na tovuti za magazeti hayo utapata mwendelezo wa yale yanayojiri ndani na nje ya nchi. Hadi wakati mwingine, alamsiki.